Okay.
Yes.
The big question is 100,000. Mbona mlitubeba hivyo pia nyinyi?
100K.
Mlituona matako zenyu ni?
Sasa hii 100K inawaumanga. Kwani mnatakanga niwakawie?
Yeah, inaumanga watu huku. Ati, 100K.
Hii 100K sipumui.
Yeah.
Eh? Hii pesa ilikuwa ni yangu.
Unapita hivi.
Ilikuwa ni yangu na nikafanyia kazi yangu.
100K wapi?
So mnataka niwapeleke hadi kwenye nilikuwa nafanyia kazi.
Kwani ulilipwa 100K mwezi moja?
Kwa nini?
Because ungelipa miezi 4, that's 400,000. Alafu karudi kusema tap tap the screen. Sasa 400,000 imeenda wapi? Umerudi kwa tap tap the, uko na sisi hapa kwa tap tap the screen. We are like.
Obinna, ni venye hawezi elewa maisha yangu. Sisi tumelelewa watu sita, nane sorry. Na mimi peke yangu nimesimama kwa upande wa wazazi na niko na msichana mwingine mwenye mkubwa sasa.
Okay.
Tumesimama nyumbani na sisi wazazi wametuangalia sisi. Shida inaingia huko nyumbani, sisi tumeangaliliwa. So sisemi labda hiyo 100K tulikuwa tunalipwa ama nini, juu watu wamezingatia hizo 100K sana. Hiyo 100K tuachane nayo kwa sababu hiyo ni mshahara yangu na boss wangu. Hakuna mtu mwenye anataka kujua mshahara yako.
Si ni mimi nataka kujua mshahara yako.
But kwa real life wacha nikwambie, watu wote saizi hata ukiwauliza hapa wanalipwa mshahara tofauti sana. Hata ukienda uambie fulani, mimi bosi amenilipa hivi, hakuna. So mshahara inakuanga tu inabaki kwa wewe na boss wako.
Sio story ilitokea wapi?
Hiyo story actually ilitokeanga NTV siku moja nikienda live NTV. Ndio huyo mama aliniambia, Irene unakaa ni kama unalipwa. Alisema unakaa ni kama unalipwa 100K. Hapo sasa nikasema inaweza kuwa, na hapo ndio ilikuja ikatrend sana hiyo wakati, ikakuja kutrend mara ya pili na ya tatu.
Na ukasema eh.
So wakati wenye sasa iliendelea, watu walichukulia tu ni kama kawaida.
So inaweza kuwa 100K.
Inaweza kuwa.
Lakini hatujasema ni 100K.
But tujasema. Na mshahara tuwachane nayo.
Wachane na mshahara ya wenyewe.
Yeah.
So kama ulivyosikia, Diamond Platnumz amethibitisha kwamba ni ukweli Mbosso anaondoka Wasafi, na akasema kwamba Mbosso ataondoka Wasafi ila atabakia kuwa mwanafamilia wa Wasafi, anaenda tu aweze kujisimamia yeye mwenyewe kazi zake. Na pia akagusia ishu ya kwamba Mbosso anaondoka WCB bila kulipishwa hata sumni. Diamond Platnumz mwenyewe ndio amesema, na amesema hiyo ni kutokana na heshima ambayo Mbosso ameionyesha alivyokuwa pale Wasafi. Diamond amesema kwamba hawakuwahi kukwazana hata siku moja, na iwapo ilitokea wakakwazana basi ilikuwa ni kwa manufaa ya Mbosso, kumaanisha kwamba walikuwa maybe ni mambo ya kurekebishana kikazi na sio mambo ambayo yako nje na kazi. Kwa hiyo Diamond Platnumz pia amemkingia kifua Mbosso na amesema kwamba Mbosso atabaki kuwa mwanafamilia wa Wasafi, lakini yeyote yule atakayemgusa Mbosso, mimi mwenyewe nitapambana na yeye. So na pia amesema kwamba Mbosso ni mtu ambaye alikuwa anampenda sana pale WCB, na akagusia kwamba hata wale wanafamilia wote wa Wasafi walikuwa wanajua kwamba Mbosso anapendwa sana na bosi. Kwa hiyo habari ndio kama hiyo rasmi, Diamond Platnumz ameweza kusema kwamba Mbosso ataondoka Wasafi. So unaonaje maoni yako iwapo Mbosso ataingia kujisimamia katika lebo yake? Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hilo? Lakini pia tusisahau Diamond amesema atamdefend Mbosso in any ways, mtu yoyote akijaribu kumletea minong'ono minong'ono, yeye yuko tayari kudeal na yeye. So nikusihi tu usubscribe hapa Mkaza TV kwa taarifa nyingi kila wakati.